Acha kubeba mambo.
Stop carrying things.
Yanakuchelewesha.
They delay you.
Yanakufanya barabara yako ibaki na mashimo ambayo ili uende lazima urudi kuyaziba ndio safari iendelee.
They will cause your road to be left with holes. That for you to go you must go back For a journey to continue.
Yes.
Hello.
Amen.
Sema Yesu tusaidie.
Yesu tusaidie.
May Jesus help us.
Sema tena.
Yesu tusaidie.
Sema tena.
Yes.
Jesus help us.
Wangapi anasema Mungu nisaidie kusamehe?
How many of you are saying, God help me to be able to forgive?
Na hata hii sala yetu ya Baba yetu aliye mbinguni.
Even our prayer, Our Lord's Prayer.
Sikiliza mtu wa Mungu.
Listen, people of God.
Sikiliza mtu wa Mungu.
Listen, people of God.
Hata kama kuna rafiki yako mmekosana, usibebe mambo.
Even if there's a friend of yours that you've wronged each other, Do not carry things.
Hata kama hamwezi kuendelea kuwa marafiki, lakini lazima msameheane.
Even if you cannot continue to be friends, but you must forgive each other.
Sema amen. Lazima uombe msamaha na lazima usamehe.
You must And you must forgive.
Hata kama hamwezi kuendelea kufanya biashara pamoja,
Even if you cannot continue to do business together, but forgiveness is a profit to you.
lakini kusamehe ni faida kwako. Sio kama mnafanya biashara, mmekosana, mnasameheana, mwenzako anakulazimisha kwamba lazima tufanye biashara pamoja kwa sababu tumesameheana.
Not that you're doing business and you've wronged each other, and then you forgive each other, and you force each other to do business because you
Haina maana mtafanya biashara pamoja.
It doesn't mean that you'll do business together.
Msamaha ni kitu kingine na maelewano ni kitu kingine.
Forgiveness is something else, and understanding is a different thing.
Kwamba sasa tufanye kitu hiki pamoja.
That now let us do this thing together.
Pigia Yesu.
Clap your hands for Jesus.
Punga mkono wako juu, sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Wave your hand and say, Jesus, help.
Sema tena.
Yesu nisaidie.
Jesus help us.
Right now is our time to